Leo nimekuandalia wachezaji wawili, mchezaji wa klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Simba. Hawa wachezaji nimewachagua kwa sababu wao wameonekana kuwa wanaendana na nimejaribu kukusanya taarifa zao, data mbalimbali, na hapa nataka tuweze kuzitazama. Hii ni kwa mujibu wa mimi mwenyewe mwandishi Jebson Paul. Hapa nimekuletea Pacome Zouzoua ambaye yeye ni mchezaji wa klabu ya Yanga, amejiunga mwaka 2023 kucheza msimu wa 2023-24. Huyu anakaba, na kitu cha kwanza ambacho wanataka uweze kufahamu kuhusiana huyu ni kwamba anaweza kukaba mipira. Pia kitu cha pili ana uwezo wa kufunga mzuri. Alafu kitu cha tatu ana spidi kali sana na yupo vizuri katika kukimbia. Kitu cha nne kuhusu Pacome Zouzoua, ana control nzuri, anachenga na umiliki wa mpira vizuri kabisa. Alafu kitu cha tano na cha mwisho, anacheza namba nyingi. Hapa anacheza kama kiungo mkabaji, pia anaweza akacheza kama mshambuliaji, pia anacheza kama kiungo wa kati. Hapa haya ni mambo matano ya kwake. Sasa tuje kwa upande wa Clatous Chota Chama ambaye yeye kwanza kabisa yeye kitu cha kwanza kuhusiana na ukabaji huwa ni mzito kwa takwimu zangu mimi nilizojaribu kucheki, kwa sababu mechi nyingi amekuwa akionekana mara tu na mara nyingi anapopata mpira kutoka kwa wachezaji wengine, anatoka na mabeki, mara nyingi huwa anapata mipira kutoka kwa mabeki. Na kitu kizuri kuhusiana na hii, yeye pale anapopata mipira kutoka kwa mabeki huwa ndipo hapo cheche zinaanza kuwaka. Sasa hapo ndipo anakuaga hatari hatari balaa. Kitu cha pili, ana spidi Clatous Chota Chama. Alafu kitu cha tatu, chenga nazo kibao, ni mnyama wa chenga, pia ni mwepesi. Pia anaweza kucontrol vizuri mpira, umiliki wake pia na kutoa pasi vizuri vyema kabisa. Kitu cha nne, anafunga, ni mfungaji pia anaweza kufunga vizuri kabisa. Alafu kitu cha tano cha mwisho, anacheza namba kama kiungo mchezaji, pia kiungo mshambuliaji, pia kiungo wa kati. Haya ni mambo ambayo nimekusogezea ya wachezaji hawa wawili, Pacome pamoja na Chama. Basi nitaka nikujuze kuhusiana na haya, sina la ziada.